Lakini nataka niambie William Ruto, ni sawa ule mwanamke alichomwa, hatukatai, na ni jambo mbaya sana, lakini mbona ule kijana aliuliwa kwa police station hamwezi ongelea mambo yake juu hakuchora tattoo ya William Ruto? So imefika mahali William Ruto, wale watu wamechora tattoo yako ndio unataka uwaongelelee, unasema unataka justice kwa hao watu, sijui unasema utashika Gachagua. Kama wewe ni mwanaume, enda ushike Gachagua kama yeye ndiye alifanya uende wachomwe na spirit. Na before ufike hapo, kwanza William Ruto tuambie ule kijana nani alimuua kwa police station? Yule kijana alikuwa na support one term, sasa hata akikufa wafai kuongelelea. So anajaribu kutuambia kwamba mtu wa one term anafaa afanye nini? Akufe. Lakini mtu wa two term hafai kukufa. William Ruto, Kenya ni sisi yetu sisi wote. Ikuwe mtu ni one term ama two term, haki lazima ifanyike kwa kila mtu. Unasema William Ruto mambo ya mafuta amesaidia sijui nini nini. Unajua mimi hata naona hata hakuna haja tuongelee William Ruto. Ni mileage tunamuongezea na ni followers tunamuongezea. Hakuna haja tumuongelelee. Niliwaambia Ruto tunaweza mlinganisha na kondoo. In the east of Kenya tumekuwa na president mwenye hajielewi. Leo ako hapa, ukimpiga hapa, kesho ukimrudisha pale, baada anasahau kitu aliongea jana, anarudia. So there is no need tuongelee huyu Ruto, wacha malize miezi zake zimebaki hizi 15, aende nyumbani. 2027 tuchague kiongozi mwingine tuweke pale. Mwenye anasema ati opposition, ati Gachagua ni mkabila ama Gachagua amefanya nini, ni kama wewe huelewi siasa. Kila mtu kwa united opposition ama alternative government, kila mtu anajiuza juu ikifika 2027 ndio tutaamua ni nani tutasimamisha kama flag bearer. So Gachagua akienda pale UK anajiuza kama yeye na anauza party yake. Kalonzo pia aende huko Kambani ama aende Nyanza ama aende wapi ajiuze. Sifuna 31st ako Machakos, akitoka pale anaenda Meru, ye pia anajiuza na anasema atakuwa kwa debe. So ikifika hiyo wakati mwenye atakuwa na umaarufu huyo ndio ule mtu tutafanya nini, tutaenda na yeye. So ukisema Gachagua amesema atasimama na lazima atasimama, ni kama wewe huelewi siasa, na wewe ni kama ni mwanafunzi wa siasa, tutakufunza siasa polepole ndio ujue kila mtu sahii anajitafutia kura ya 2027. Nikimalizia, nataka niombe wabunge wenzangu na Wakenya wenzangu, hii Kenya imefika mahali lazima tukomboe hii Kenya, na kukomboa hii Kenya hautaikomboa na mdomo, hautaikomboa na mkono. Kukomboa hii Kenya ni kukomboa na kura. Wale vijana wenye hawajachukua kura, tafadhali muende pale mchukue kura, na wale wenye kura zao ziko ushago, na unaona hiyo wakati fare itakuwa mingi juu bei ya mafuta itafika 300. Tafadhali, kama wewe ni mkazi wa Embakasi South, wakifungua hiyo network yao bado iko chini kidogo, wakifungua ubadilishe kura, ulete Nairobi. Ikifika 2027 upige kura, tuchague viongozi, tusichague tuchague wale viongozi watabadilisha hii Nairobi, watabadilisha Embakasi South mzima. So mimi ningewaomba tu, juu sina mengi leo la kusema. Najua kesho ndio tutaongea zaidi. Leo sina mengi, ni hayo tu, lakini mwenye hajachukua kura tafadhali, kama hujui tafute, nitakupeleka penye kura inachukuliwa. Kuanzia hapo tutaongea vile Kenya tunapeleka.